Amazon au huyu ambaye ni founder ama mwanzilishi wa Amazon, Jeff Bezos kwenda kuitaka kuinunua klabu ya Liverpool. Nimeona mashabiki wengi wa Liverpool wana push kwamba ni wakati sasa tajiri tycoon huyu ambaye ni tajiri mkubwa duniani apewe klabu ya Liverpool iwe chini yake, japokuwa atakuwa ananunua hisa, lakini wanaamini kwamba Jeff ataifanya Liverpool kuwa bora zaidi alivyo hivi sasa.
Yeah, mimi binafsi natamani hilo litokee kama shabiki wa Liverpool kwa sababu tajiri tuliyepo naye sasa hivi amekuwa mkimya sana hata katika
Tajiri.
Pesa iko benki.
Tajiri amekuwa mkimya sana na unajua kuna ukiangalia tofauti wa timu moja na timu nyingine kwa upande wa Liverpool, yani wamekuwa ni timu fulani hivi don't care. Yani kuna muda unakuwa unampoteza mchezaji alikuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi, unatarajia ataletwa mchezaji mwingine mwenye kaliba yake, lakini unaona inapita kabisa kimya kimya, kwa sababu mpaka hivi sasa bado tuna struggle. Unaona pengo la Mohamed Salah liko pale mpaka sasa hivi hatujajua ligi inakwenda kuanza, nani anakuja kuziba ile pengo. Wamekuwa wakizungumza na mchezaji kama Bradley Barcola, lakini bado unaona hata ile push inaenda slow sana. Yani angekuwa ni mtu mwingine angekuwa tayari kashakwenda kashatoa pesa na mchezaji tayari kashaingia kwenye kikosi, lakini kuna baadhi ya sajili ambazo zimekuwa zikifanyika. Kwa mfano unachana na mchezaji kama Ibrahima Konate, alafu mara papu unasikia Ronald Araujo anakuja kwa mkopo. Ni yani bora hata ungeweza kumshawishi Konate aendelee kusalia kwenye club, umuongezee hata mshahara na signing fee, aendelee kubakia kuliko aina ya mchezaji ambaye anakuja kukava nafasi yake. Kwa hiyo kumekuwa kuna kama delay fulani ya tajiri ambaye amekuwa nayo. Kwa mimi binafsi natamani hilo deal aweze kulipush na tajiri aichukue timu ili tuweze kuona kama kutakuwa kuna mabadiliko ndani ya kikosi cha Liverpool.
Na
Mimi hapo kwa of course siko mbali sana na hoja Isiaka, lakini unajua sasa hivi kumekuwa kuna hilo wimbi la matajiri wanaotoka Marekani kutaka kuinvest kwenye EPL na kwenye timu za mpira kiujumla.
EPL.
Sasa mimi shida yangu kubwa haiwagi kwenye pesa zao, inakuwaga kwenye vision wanaokuwa nayo, ni maono wanaokuwa nayo. Unaona kama labda Blueco ile ambao wanamiliki klabu ya Chelsea ni moja kati ya matajiri wakubwa kabisa kule Marekani, na ni wafanyabiashara wazuri, lakini vision walionao kwa Chelsea mpaka kuna muda mashabiki wa Chelsea tunakuwa tunamtamani Abramovich, bora tu angebaki, yani ile sakata la Warusi na nini lisingetokea. Kwa hiyo nachokiona sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la wafanyabiashara ambao inawezekana miaka ya nyuma hawakuwa hata na passion ya mpira, lakini kwa sababu mpira uko marketable sasa hivi, mpira uko unalipa, unaonekana kabisa kwamba ni moja ya sehemu ambazo zinaingiza hela nyingi, kwa matajiri wengi wanatamani kuinvest hapo. Lakini tofauti na zamani, ulikuwa ukisikia tajiri anaichukua timu anakuwa mnazi kweli kweli wa hiyo timu. Unaona leo boss kama wa Nottingham Forest yule, yaani unaona ni bosi kweli kweli, kwa sababu hata kocha akisumbua anamfuata uwanjani, mbona bana hapo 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 unazingua. Kwa hiyo kama ni kumconfront atamconfront kocha, kama ni kumfukuza atamfukuza. Kwa hiyo mabosi wa namna hiyo sasa hivi kwenye mpira wamepungua. Sasa ambacho unaweza kutumaini ni kwamba huyo bosi anayekuja, mfano Jeff Bezos labda akinunua hisa Liverpool, unaamini kwamba, yani unatumaini ya kwamba atakao kuja nao watakuwa watu wa mpira. Kama unavyoona PSG pale kwamba ni kampuni ya Qatar ndio imenunua hisa pale ya za umiliki wa PSG, lakini wakamwamini Al-Khelaifi kwamba wewe ndio jua uwe president na yeye ndo anasimamia project nzima za PSG. Kwa hiyo cha muhimu pale ukiachana na hela, kwa sababu hela ndio cha kwanza cha muhimu, lakini cha pili wale watu wa mpira ambao wanakuja na bosi, wakija watu wazuri wa mpira ambao wana maono mazuri ya mpira, basi yani hela za bosi hapo utakuwa unazifurahia sana, maana utakuwa unaona mabadiliko makubwa kwenye timu.
Nimeona kibunda ambacho wanakwenda kukiwekeza pale ni takriban euro bilioni 1.
Ambazo kwake ni hela ndogo sana.
Ni hela ndogo, lakini pia si peke yake ambaye anakwenda kuweka pesa kwenye klabu ya Liverpool. Utakuwa ni mchanganyiko wa mataikuni wakubwa kwenye kuweka hela, na pia kampuni ya sasa ambayo inaimiliki klabu ya Liverpool au wanawazungumzia FSG.
FSG.
FSG wenyewe wamesema kwamba wao hii klabu hawaiuzi yote. Kwa hiyo wamewaambia kabisa kwamba kuna mtachukua hisa asilimia 30.
Asilimia 30.
30 ndio watakuwa wanatumia hapo, na kutakuwa na Mita Bhatia ambaye huyu ni mfanyabiashara na bilionea mwenye asili ya India na Uingereza. Pia ni mkwewe bilionea wa chuma Lakshmi Mittal ndiye anaongoza kusimamia kundi hili, lakini pia Jeff Bezos, mwanzilishi na bilionea wa kampuni kubwa ya Amazon, ambaye pia anatajwa kuwekeza kupitia muungano huu. Hii inakuwa ni mara yake ya kwanza kuwekeza kwenye klabu ya mpira wa miguu. Lakini pia yuko Eduardo Saverin, mmoja wa waanzilishi wa wenza wa mtandao wa Facebook. Unaona mataikuni hao.
Na bahati nzuri ni kwamba unajua sisi kwa wenzetu wazungu ni tofauti na sisi wa Afrika. Wao walishaga piga hatua katika uwekezaji ya masuala ya kimpira. Kwa hiyo wanakuja hivyo wanaweka hisa, lakini yule ambaye ana hisa kubwa, ikitokea kumetokea changamoto yoyote, mashabiki wameanza kulalamika, wanaweza wakampigia kelele mpaka akaamua kuiachia timu, akaachia timu na mtu mwingine akaja akachukua na kuwekeza.
Na wanasema pia pengine huu ni taratibu taratibu pia hawa jamaa FSG wanaanza kujiondoa kwa sababu walikuwa kwenye klabu ya Liverpool tangu mwaka 2010 mpaka leo wako pale
Miaka karibu 16 hivi.
16 imepita toka mpaka leo wako pale. Kwa hiyo taratibu taratibu pia wanavouza hizi hisa, manake nao pia wanatafuta mlango mwingine wa kutokea.
Yeah, sure.
Sababu hata ukiangalia klabu nyingine kama Chelsea umezungumza, baada ya kuondoka Roman Abramovich wamepitia kipindi kigumu sana Chelsea, mpaka leo taratibu wameanza kusimama, makocha wamekuja wameondoka pale, wachezaji wamekuja wameondoka, wanajitafuta tafuta. Taarifa kubwa kwa upande wa Arsenal, nimeona leo deal la nyota wa Newcastle pamoja na timu ya taifa Brazil limekamilika na Guimaraes anakwenda kuichezea Arsenal katika msimu unaokuja. Yeye wakati anazungumza hii leo amesema malengo yake makubwa ya kujiunga na Arsenal ni kwenda kushinda ubingwa wa Ulaya na mataji mengineo. Watu wamemwambia ukweli au jamaa wakati wanakuchukua.
Wangeomba kwanza muoneshe kabati.
Wamekwambia wamekwambia ukweli ndugu yetu, tusije tukalaumiana baadaye.
Sasa uonyeshe kabati kwanza kuna makombe mangapi?
Wamekwambia ukweli kwamba hiyo klabu ni aina gani. Kwa hiyo Bruno Guimaraes amejiunga na Arsenal na msimu unaokuja mashabiki wa Arsenal pale katikati watakuwa na mchanganyiko pale.
Utakuwa na Zubi.
Unajua Bruno Guimaraes kutoka Newcastle United. Unajua sasa hivi Newcastle United wanapitia kipindi kigumu sana. Kuna anguko fulani lipo katika timu yao.
Si ndio mlikuwa mnawapigia chapuo kwamba ndo PSG mpya wa Uingereza?
Yeah. Unajua kuna foundation iko tayari ishatengenezwa na kuna aina ya wachezaji ambao walikuja kuingia kwenye kikosi wakawa wanafanya vizuri.
Sasa wanabana na sheria zile za
Kwa hiyo hata katika kurejea kwao kucheza UEFA Champions League, lakini pia hata ile chachu walikuwa wanaingiza katika ligi kuu ya Uingereza ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni timu ya namna gani, lakini mambo yanazidi kuwa magumu kwao na anguko linazidi kuwa kubwa, na hata wachezaji wenyewe wanaondoka. Tumemzungumzia tokea kipindi anaondoka Alexander Isak, Anthony Gordon akaondoka kwenye kikosi amejiunga na Barcelona. Sasa hivi tunamzungumzia Bruno Guimaraes ambaye tayari amejiunga na Arsenal. Kwa hiyo kwa uhamisho wake wa kwenda Arsenal, mimi binafsi naweza nikautem kama Arsenal wananufaika katika sehemu mbili. Kwanza, ongezeko la upana wa kikosi katika kikosi chao katika safu ya kiungo, kwa sababu utaangalia yupo Eberechi Eze, yupo Declan Rice katika upande ule, yupo Martin Odegaard, na anakuja kuongezeka yeye mwenyewe Bruno Guimaraes. Kwa hiyo kikosi kinakuwa kipana na mwalimu Mikel Arteta atakuwa na machaguo tofauti tofauti na approach mbalimbali kuelekea katika mechi tofauti tofauti, kwamba anakwenda kuanza na nani na mwacha nani bench ambaye atakuja kuongeza nguvu. Ukiangalia aina yake ya uchezaji hatofautiani sana na Declan Rice katika safu yao ya kiungo. Kwa hiyo itategemea anakwenda kucheza na nani ambaye atakuja kudeliver zaidi. Kwa mfano unaweza ukaangalia katika mechi labda akianza Mwalimu Arteta akianza labda na Eberechi Eze katika namba 10, alafu kiungo katikati namba 8 akacheza Martin Odegaard. Hapa namba 6 ndo atakuwa sasa anaangalia nianze na Bruno Guimaraes au nianze na Declan Rice. Lakini Bruno Guimaraes amekuwa na utofauti wake kwa Declan Rice kwa sababu ya anaweza akakuofa vitu vingi zaidi, hasa kutuliza tempa ya timu, lakini pia kupandisha mashambulizi tofauti na Declan Rice ambaye amekuwa bora zaidi katika ulinzi. Kwa hiyo mimi natarajia kuona approach mbalimbali za mwalimu Arteta, na yeye mwenyewe atakuwa na decide kwa kile ambacho atakuwa anakihitaji katika mchezo husika, lakini ambacho atakuwa anamuonyesha kutoka katika uwanja wa mazoezi ndio kitakuja kudecide nani anakwenda kuanza katika safu ya kiungo ya Arsenal.
hapo hapo. Unajua katika wachezaji ambao yani kwenye mechi dhidi ya Arsenal alikuwa analeta vurugu kubwa sana, alikuwa ni Bruno Guimaraes. Yani alikuwa akikutana na Arsenal, kusema kweli partnership yake ya yeye Tonali na Joelinton Viungo wa Arsenal walikuwa wanapata tabu sana kwa sababu wale jamaa walikuwa wako physically fit. Yani ilikuwa kila sijui kipindi kile Jorginho yupo, kila ukigusa mpira Bruno Guimaraes huyu hapa, Joelinton huyu hapa, kina Martin Odegaard, kina Declan Rice hao. Kwa hiyo unapopata mchezaji wa namna hii, ukiongezea kwenye sifa ambazo Siaka ameshaziongelea hapo kwamba anaweza kupandisha timu, anaweza kutuliza tempa, si ndio? Ni mchezaji kwenye World Cup hii, wachezaji ambao wana assist nyingi, naye yupo, alikuwa na assist 4. Alikuwa ni playmaker mzuri, hata ukiangalia msimu uliopita na misimu yote ambayo amekuwepo Newcastle, wale katika wachezaji ambao wanakuwa na assist nyingi mwisho wa msimu yupo yeye, unaweza kusema labda na Jacob Murphy. Kwa hiyo unapopata mchezaji huyu afu ukaongeza na ile physicality yake, namna ambavyo anaweza katengeneza chaos pale katikati, namna ambavyo anaweza akatumia mabavu yake kuwini mipira, na ukiangalia namna ambavyo Arteta anaisuka Arsenal yake kuanzia nyuma mpaka mbele, ni watu ambao muda wote ni watu wa mipambano, watu wa mipambano. Kwa hiyo anavyoongezeka yeye ni addition moja kubwa sana kwa Mikel Arteta. Na kwenye issue ya Champions League, of course ukitaja timu ambazo ziko vizuri sasa hivi duniani, utataja PSG, utataja Arsenal, utataja Bayern. Ndio timu tatu ambazo yani ziko stable kabisa, hazijatingishika, yani ukiangalia sehemu huoni mapungufu. Kwa hiyo inawezekana hiyo ndoto ikawepo, ingawa wengi wetu hatutamani, kwa sababu kitu pekee ambacho tunaweza tukamtania Arsenal ni kwamba hana Champions League.
Na unajua unachokizungumza Alberto, inaweza pia ikawa inachagizwa na mafanikio ya Arsenal kwa miaka hivi karibuni.
Unaona?
Kwa sababu kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2005 walivyocheza fainali ya Champions League dhidi ya Barcelona, wakakuja kucheza tena fainali mwaka jana dhidi ya Bayern, dhidi ya PSG na wakapoteza katika fainali ile. Kwa hiyo
Lakini kabla hapo pia msimu uliomalizika before kuja finali waliishia nusu na
Walishia nusu.
Walishia nusu ya.
walikuwa na msimu bora sana Arsenal.
Yes, yeah. Kwa hiyo ukiangalia hiyo movement ambayo mwalimu Mikel Arteta amekuwa nayo katika kukijenga kikosi chake, lakini hapa tunazungumzia ndo machampioni wa EPL. Kwa hiyo hata wale wachezaji ambao wanakuwa wana ndoto kwamba tunatamani tupate kitu fulani tupate, kwa sababu mara nyingi watu walikuwa utakuta mchezaji anakimbia Manchester United, anakimbilia Barcelona, anakimbilia Real Madrid, kwa sababu ndio vilabu ambavyo vilikuwa vinakupa uhakika wa kuchukua Champions League. Lakini kwa sasa hivi unaona kabisa ni vilabu ambavyo taratibu vinaenda vina competition inakuwa kubwa, wanapotea. Manchester United kwa muda mrefu sana hawajafanya vizuri kwenye Champions League. Real Madrid unaona misimu hivi karibuni wamekuwa na struggle sana katika Champions League. Barcelona the same apply, umeona kwa misimu ya karibuni wanakuja wanaishia robo finali, nusu finali. Kwa hiyo kwa timu kama Arsenal ukiangalia foundation yake jinsi ilivyo tangu waje mwalimu Mikel Arteta, wamekuwa taratibu wanavumilia. Msimu tutaishia makundi, msimu unaofuata wanakuja robo finali, nusu finali na mwisho wamefika finali katika msimu uliopita. Kwa hiyo huenda wakaona kabisa kwamba kuelekea msimu unaofuata tunaweza tukafanya makubwa zaidi na tukafika kule. Kwa hiyo kwa wachezaji ambao wana ndoto, lakini ukiachana na masuala ya pesa na ya usajili, ukiangalia sehemu alipokuwa kama timu kama Newcastle United, anaweza kaona kabisa hii ni option nzuri kumove kwenda Arsenal kwa sababu ni timu ambayo inaweza ikanifanya nitimize ndoto zangu, lakini unaona ni timu ambayo ina foundation ambayo ni endelevu ya muda mrefu sana.
Nimeona pia taarifa mbaya kwa mashabiki wa FC Barcelona. Julian Alvarez amerejea mazoezini kwenye klabu ya Atletico Madrid, na ukiangalia zile picha ambazo zimekuwa zikichapishwa leo na Atletico Madrid ni kama kuwakomoa Barcelona kwamba bwana, nyinyi ndio mlikuwa mnasema kwamba unajua kuna vyombo vingi vya habari vya pale nchini Uhispania ambao vina side, kuna vingine vya Barcelona, vingine vya Real Madrid. Kwa hiyo
Na unajua hii ni unajua inachagizwa zaidi na kwanza ilianza katika masuala ya kisiasa. Unajua Barcelona wanatoka katika ule ukanda unaitwa jimbo la Catalonia. Halafu hawa Madrid, Real Madrid na Atletico Madrid wao wapo katika ile eneo la mji mkuu wa Hispania wa Madrid. Kwa hiyo kuna kipindi fulani kwa kuna huo masuala ya kisiasa yalikuwa yanaendelea, na kuna kipindi fulani wa Catalonia wakawa wanataka kujitenga na ikasemekana kwamba wanataka wakishajitenga waangalie ligi ambayo itakuwa karibu yao kwenda kucheza.
Wakacheze.
Na miongoni mwa timu ambazo zinaingiza mapato makubwa katika taifa la Hispania ni Barcelona ambayo inapatikana katika ule ukanda wa Catalonia, ikiwepo timu nyingine kama Girona. Kwa hiyo wakasema huenda Barcelona ikaenda kucheza EPL. Nakumbuka kipindi kama cha mwaka 2016 17 hivi. Kwa kuna hilo sakata. Kwa hiyo hayo masuala ya kisiasa yamekuwa yakikua yakichagiza kwamba ni wapi bora kati ya Madrid na Catalonia. Kwa hiyo yanakuja yanaongeza sasa hata ile chachu ya uwanjani kwa vilabu kati ya Barcelona, unaona kuna ile El Clasico Barcelona na Real Madrid. Kwa hata Atletico Madrid na wao wanaingia katika huo mkumbo sasa kwamba na wao wanakuja kuingia katika utani na timu kama Barcelona. Lakini kuna biashara zimewahi kufanyika kati ya Atletico Madrid na Barcelona. Utakumbuka mchezaji kama Luis Suarez alitoka Barcelona akaenda Atletico Madrid na akachukua kombe la La Liga.
Alitoka au alimwacha Barcelona?
Basi walimwacha Luis Suarez, unajua.
Yes, lakini ndio
Tena kwa njia ya simu tu alimpigia bwana. Yaani Suarez.
ilikuwa move yake kutoka ameachana Barcelona akaenda Atletico Madrid na akaenda kuchukua ubingwa.
Ila watu yaani imagine kwenye klabu umekaa umefanya makubwa, alafu unapigiwa simu tu kwa njia ya simu tu, bwana, mimi msimu ujao sina mpango na wewe.
Lakini utakumbuka mchezaji kama Antonio Griezmann
Na kuna yule Arda Turan.
alitoka Atletico akaenda Barcelona, akaenda kwa Barcelona, lakini hakuwa na wakati mzuri, akarejea tena Atletico Madrid. Kwa hiyo ni biashara ambayo walikuwa wanatamani wao wenyewe kuifanya Barcelona na Atletico Madrid, lakini kwa Atletico imeonekana kwa sababu kwa hivi sasa ukizungumzia miongoni mwa wachezaji sasa hivi katika soko la wachezaji, wachezaji ambao wamekuwa adimu sana kupatikana ni washambuliaji. Na Julian Alvarez ni miongoni mwa washambuliaji bora ambao wanacheza katika ligi ya La Liga. Ametoka sababu kwamba ilikuja kumuondoa pale Manchester City, unaona kwa kuna competition kubwa kati yake na Erling Haaland na akawa anapata nafasi finyu ya kucheza. Kwa hiyo yeye mwenyewe akawa anahitaji nafasi ya kuendelea kucheza ili aweze kuisaidia timu yake ya taifa ya Argentina. Ikawa ni rahisi kwake kuondoka kwenda Atletico Madrid. Kwa hiyo Atletico Madrid wenyewe wanawaza wakimwachia mchezaji kama Alvarez kwa kipindi hiki unakwenda kumpata mshambuliaji gani mwingine mwenye kaliba kama ya kwake. Ndio maana unaona wanakuwa wanaweka ugumu, wanaweka vigingi, wanaongeza dau. Kuna kipindi fulani hivi juzi kati hapa kama miezi miwili imepita, wakati ile dili inazidi kupamba moto kwamba kabla ya World Cup kwamba Alvarez anakwenda Barcelona. Kuna siku peji ya Atletico Madrid waliposti picha za wachezaji wanne wa Barcelona. Walimposti Rafinha, Lamine Yamal.